Leo tarehe 16 Januari 2026, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo amekabidhi baadhi ya cherehani 15 ambazo hizi zilikuwa ndani ya ahadi yake kwa vijana wa Kiislamu BAKWATA Juvikiba, ambapo ahadi hii ilifanyika mnamo tarehe 10 katika maulidi ya Juvikiba Day iliyofanyika Manzese Bakhresa.
Wameanzisha mradi wao na wameomba cherehani hapa 20, 15 za kawaida, 5 si za kufanyaje, mnajua wenyewe kubarizi. Sasa mimi nitawapatia hizo 15, kesho mpokee 15 cherehani hizo ili shughuli yenu iweze kuendelea vizuri. Kulikuwa na maulidi iliyofana sana hapa. Mimi nimeshahudhuria maulidi nyingi nyingi hapa kwenye jimbo hili tangu niwe mbunge, lakini sidhani kama kuna maulidi iliyofana kama ile ya juzi. Kwa hiyo sasa siku ile tulikaa, ilikuwa muda mzuri, lakini mlikuja na ombi la cherehani 20, si ndio hivyo? Mimi nikawaahidi cherehani 15. Kwa hiyo tuna cherehani hapa zipo jumla ngapi? 40, eh? Kwa hiyo mnaweza mkaona uzito ambao nimewapa katika cherehani 40 jimbo zima ambao nataka nizigawe, 15 nimezipeleka kwenu, zaidi karibu nusu. Lakini yote ni kutokana na mlivyojieleza, mlivyoonyesha nia yenu ya kutaka kujiwekeza kwenye masuala ya kujiimarisha kiuchumi, jambo ambalo ni muhimu sana. Amesema mwenyekiti hapa, sisi tungependa sana vijana wetu mjikite kwenye shughuli za uchumi, kwa sababu nilisema siku ile kazi na dua, si ndio? Dua peke yake haitoshi na kazi peke yake haitoshi, lazima vitu viwili viende pamoja. Kwa hivyo watu tusali sana, lakini vile vile kazi tufanye sana. Na nikaona maadamu mmejielekeza kwenye swala hili la kiuchumi, na mimi kidogo nilikuwa na kafursa, lazima niwachangie. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa kweli, Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wetu wa vijana, sina ajenda nyingine. Nimewasalimia, nimewaona, nimefurahi na nipo tayari kuwakabidhini hizo cherehani ili mkaanze shughuli za kujizalishia mali ili muweze kujitegemea kiuchumi. Tukiwaimarisha nyie, si tunazeka. Nitakapokuwa nimezeka, mnasema wewe mzee, hali yako mbaya, hata panado unachukua hii kidogo. Sasa hiyo lazima tuwajengee msingi sasa hivi ili na sisi baadaye huko mje mtusaidie. Na nyie mtakapokuwa wabunge, kwa sababu wabunge wajao ndio nyie. Mtakapokuwa wabunge mjue kwamba kwenye ubunge sio tu kwenda Dodoma na kuvaa suti hivi. Kuna mambo ya msingi ya kusaidia wananchi wako kwa mambo ambayo unayaweza, madogo madogo na makubwa makubwa. Ukishindwa makubwa, angalau madogo madogo. Ndio maana ya shughuli za wananchi. Na hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nipo tayari tukabidhi jambo hili ili hao vijana wetu wakaendelea na shughuli zao. Basi Mungu awabariki sana, asanteni.
Hali ilivyo na siku ya ahadi ya Juvikiba, ambapo siku iliyopita ilikuwa ni Juvikiba Maulidi Day ambayo ilifanyika pale Manzese Bakhresa, na wakati huu kama unavyotazama hapo mheshimiwa akiwa katika cherehani hiyo akicheka na huko akianza huko na kule.
Hivyo sasa, unajua hapa duniani mambo Mungu alivyotumba kupi yote. Sasa mimi hili sijui. Nani mtaalamu aje hapa afanye tuone kama inafanya kazi. Njoo mama. Unakanyagaje? Unaona mwenyewe, unaona hiyo? Safi sana. Haya bwana. Hii nini tena iacha nayo bedi.
Hizi
Tukabidhi tu picha
mashine ambazo wataamua. Hizi zinatumia mguu kawaida, lakini pia zinatumia mashine mota, zinatumia umeme. Lakini pamoja na hayo, hizi mashine ni mashine ambazo zinavumilia na ni imara.
Unaweza kaweka
Lakini sambamba na hayo, kuna mashine ambazo jinzi haziishoni. Mashine hizi zina uwezo wa kushona jinzi, na kushona vitu vigumu kama vile maturubai na kava zingine, kwani mashine ambayo ni imara sana. Lakini sambamba na hayo, wameeleza kwamba mashine hii imetengenezwa na vyuma vizito. Kwa hiyo ni mashine ambayo hata ukiibeba unaona kabisa ni nzito sana na inaweza kuvumilia kwa muda mrefu. Lakini mashine hizi zina sindano tatu, lakini pia katika mkebe wake huu ni mashine ambazo tayari zina kila kitu. Kwa hiyo vijana wa Juvikiba ni watu ambao yani cha kuongezea hakuna, kila kitu kimesha kamilika. Lakini sambamba na hayo, wakati tunaenda kuchukua hizi mashine nikiwa na katibu, tulimpigia simu mheshimiwa mbunge tukamwambia ziko mashine za aina nyingi. Akasema angalieni mashine yenye ubora zaidi wa mwisho. No matter inauzwa kiasi gani, mashine yenye ubora ndio hiyo ambayo inatakiwa ichukuliwe. Kwani maelezo ya wataalamu tukaona hii mashine itawafaa kwa vijana wetu. Asante sana Mheshimiwa mbunge, naomba kuwasilisha.
Haya mwenyekiti, tukukabidhishe. Kwa maana yake akitoka hapa kazi moja kwa moja.
Wakati Mheshimiwa mbunge anakabidhi, mwenyekiti tungeomba wasogee karibu na wale ambao waweze kupata.
Naam, kama unavyotazama hapo mwenyekiti wa jumuiya ya Juvikiba pamoja na mheshimiwa ambapo akikabidhi hizo cherehani hizo ambazo moja kwa moja zikitoka hapo. Na tukumbuke kwamba katika Maulidi ya Juvikiba Day ambapo Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ambapo yeye ndo alikuwa mgeni rasmi, na kile ambacho kimetolewa hapa ni katika mojawapo ya ahadi ambazo alizitoa. Na tukumbuke kwamba leo tarehe 16 ndipo ambapo zinakabidhiwa cherehani 20 ambapo kwa vijana hawa wa Juvikiba. Tumsikilize katibu nini ambacho anazungumza.
Mheshimiwa mbunge, wewe ni alama ya ushindi wa vijana katika wilaya hii ya Ubungo na si jimbo la Ubungo pekee. Tumekuwa mashuhuda kwa muda wote wa uongozi wako katika jambo hili. Tukio hili la leo ni dhahiri tunakwenda kutekeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, inayosema kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi uzifanyazo tumezishuhudia na leo hii tunashuhudia utu wako kivitendo. Mheshimiwa mbunge, utu ni tabia ya mtu binafsi na si kila kiongozi ana utu, bali wewe Mungu amekupamba kwa tabia hii ya kuthamini watu waliokuamini, na nikwambie ahsante kwa niaba ya jumuiya. Mwisho tukuahidi cherehani hizi unazotukabidhi leo ama ulizotukabidhi leo kuinua vijana wengi na kunufaisha taasisi yetu hii ya vijana wa wilaya ya Ubungo. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu kipenzi, tunakushukuru na tunakutakia kila la kheri na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya iliyo njema ili uendelee kumsaidia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye imani yake kwako ni kubwa. Mungu awabariki wafanyakazi wote wa ofisi ya mbunge. Mungu ibariki jimbo letu la Ubungo. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Dua ya mwisho inshallah.
Kutoka katika ofisi ya Juvikiba wilaya ya Ubungo. Hiyo ni picha ambayo nimeona tabasamu la mheshimiwa mbunge akiwa anafurahi. Takbir.
Kila siku tunavyozidi kukutana naona ni sura yenye nuru na tabasamu.
Nashukuru.
Siri nini?
Namshukuru Mungu.
Sawa, ahadi leo umetimiza hapa. Nini ambacho unaweza kutuambia kama vijana wa Juvikiba lakini pia na wananchi wako ambao wapo huku wilaya hii?
Ni kuwapongeza tu vijana wetu wa Juvikiba kwa jinsi ambavyo wameamua kujipanga katika swala zima la kumtumikia Mungu na kutuombea sisi viongozi wao dua. Wanafanya kazi nzuri, lakini pia wanajihusisha na swala zima la ujasiriamali. Na nilipoona wapo katika shughuli hizi, na mimi kama kiongozi wao leo niwaunge mkono, waliomba masuala ya cherehani, basi nashukuru Mungu ameniwezesha, nimeweza kuwasaidia hizi na kuwachangia katika shughuli zao, na mimi nawatakia kila la heri katika shughuli hizi. Ningefurahi kweli siku nyingine niende katika maeneo nione wakiwa wamechangamka wakifanya shughuli za kujizalishia mali. Nadhani ni jambo muhimu sana, nimewapongeza kwa hilo.
Yeah. Leo hii kwa tunaona kwa Juvikiba, tutegemee pia kuona kwa wananchi wengine ambao
kabisa, kwa sababu tumeshaija, hatujaanza leo, tunafanya kwa makundi mbalimbali. Juzi tulipeleka cherehani kwa vijana wetu pale Manzese hapa wanaofanya shughuli za ujasiriamali wa kushona viatu. Kwa hii ni kadri Mungu anavyotujalia uwezo na mbinu na njia tunasaidia. Kwa hiyo ili haliwezi kuwa kwa Juvikiba peke yao.
Sawa, vijana wana fursa gani kupitia cherehani hizi ambazo umewakabidhi leo?
Wanajua wao sasa, kwa sababu kweli ni kwamba hiki kwa njia moja au nyingine wanatengeneza kiwanda, wanakwenda kufanya ujasiriamali. Maana kupitia njia hizi ni fursa ya kufanya shughuli za kuwapatia kipato. Na sisi kama serikali, mimi kama mbunge, jambo lolote ambalo linamuingizia mwananchi kipato kidogo cha kati na kikubwa ni jambo la maana sana. Tunaliunga mkono, lazima tu support.
Wito wako kwa vijana sasa?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba ni muhimu sana katika kipindi hiki wajitahidi kujiwekea katika swala zima la ujasiriamali.
Moja ya wananchi wa jimbo hili la Ubungo, nikiwakilisha jimbo hili la Ubungo na jimbo la Kibamba. Lakini mbunge wetu leo Alexander Kitila Mkumbo amefanya hichi kitu, ametekeleza ile tafsiri halisi ya neno kiongozi. Ametuinua kwa kutukabidhi sisi vyerehani hivi takriban zaidi ya 15 ili sisi tujikwamue kiuchumi. Wito wetu sisi tuvitumie hivi vitu tuvitumie hivi vitu kwa ustadi uliokuwa juu ili tuweze kujiimarisha kiuchumi na tusaidie jamii ambayo inatuzunguka. Kama mwanzo nilivyosema, sisi ndiyo nguvu kazi ya taifa.
Katika neno lake amezungumzia hapa kwamba visikae ndani, viende site kwa ajili ya kuwekeza uchumi hasa kwa vijana wa jumuiya hii ya Juvikiba. Ili pia unalizungumzia?
Kweli amesema vizuri na ametuasa vizuri. Hii inaonyesha ni ana chachu namna gani ya kuona maendeleo yetu sisi. Na sisi tunampa neno hili kubwa. Kwanza tunamshukuru, lakini tunamwahidi sisi ndani ya jumuiya yetu ya vijana wa Kiislamu BAKWATA wilaya hii ya Ubungo tuna idara, kuna idara ya mipango, idara ya maafa na idara zingine za elimu. Lakini kupitia idara ya mipango ndiyo imeweza kufanikisha maulidi ambayo tuliyofanya, na leo hii kupitia maulidi yale na nuru ya maulidi yale ndio tumeweza kupata vijana hivi.
Kwanza mimi nimewiwa na furaha kwa sababu ni tukio la ghafla. Tumemuomba huyu bwana siku ya tarehe 10, tulimuomba pale katika maulidi yetu atusaidie cherehani 20 na akatuahidi atatusaidia cherehani 15. Wa ila alhamdu, baada ya wiki moja leo tunazungumza ni tarehe 15, bi maana ndani ya siku 5 huyu bwana amekwenda kutimiza ahadi yake.